Serikali imeanza kuchukua hatua madhubuti za kupata ufumbuzi wa mgogoro baina ya wakulima na wafugaji katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, ambapo katika jitihada hizo pande hizo mbili zimekubaliana kimsingi kuweka mpaka unaotenganisha maeneo ya wakulima na wafugaji. Mwandishi wetu Jimmy Mengele kutoka Morogoro ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni takriban kwa mara ya tatu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba anakutana na wananchi wa Mvomero tangu serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, ikiwa ni katika kutafuta suluhu ya migogoro ya wakulima na wafugaji, ambapo katika kikao cha mwisho wananchi hao kwa pamoja wamekubaliana kuwepo kwa mipaka utakaotenganisha mashamba na maeneo ya kulishia mifugo kama hukumu ilivyotolewa na mahakama, ambapo Waziri Mwigulu anatumia nafasi hiyo kuwaomba kuheshimu mipaka hiyo na kuonya wafugaji wanaolisha mifugo mashambani nyakati za usiku.
Lazima tuwe waangalifu na mipaka tunayoiweka. Lazima tuwe waangalifu. Nasema haya wafugaji wapo na nasema haya wakulima wapo.
Vikao vyetu vyote vilikuwa na madhumuni na lengo la kuangalia namna bora ya kuondoa tatizo hili katika eneo hili la Mgongola, Kambala na vijiji vya jirani.
Akielezea kuhusu mikakati ya kupambana na migogoro hiyo ya wakulima na wafugaji, mkuu wa wilaya ya Mvomero Elizabeth Mkwasa amesema tayari wameshaanza kutekeleza mipango ya muda mfupi na muda mrefu, huku baadhi ya utekelezaji wake ikifikia zaidi ya asilimia 90, ikiwa ni lengo la kukomesha kabisa migogoro hiyo, wakati wakulima na wafugaji wakipongeza hatua iliyofikiwa na serikali ya kutaka kuendelea kutumia haki katika kutatua migogoro hiyo.
Jinsi ya kuangalia wafugaji wavamizi lakini na wafugaji wakazi. Ni vyema sasa tuweke alama katika mifugo yetu.
Haki ikitendeka, watu wakirizika wote, kila mtu arizike, sio wakulima warizike, si hajaturizika, watu watakata, au si turizike, wakulima wajarizika, inakuwa bado haijapatikana usuluhisho.
Kuwekwa kwa mipaka hii ya kutenganisha baina ya wafugaji na wakulima itatusaidia sana kuondoa matatizo ya mara kwa mara ya kupigana kwenye mashamba yetu. Itasaidia sana.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.